Wanajubilei wa miaka 25 na wale ambao wamepitisha miaka 25, mnaendelea kukumbuka jubilei zenu, na sisi ambao tunaelekea kwenye jubilei hizo, na sisi tunajipanga ili tuendelee tuone kuwa tutakuwaje na sisi tutakapofika. Viongozi wa serikali, wazazi, ndugu jamaa, marafiki, watawa wa kike na wa kiume, watoto wetu na wengine wote mliokuja kiviwanja hivi, tumsifu Yesu Kristo. Waswahili wanasema hivi kuwa siku ya kifo cha nyani miti yote huteleza. Kwangu inaweza ikateleza leo, kwa sababu nafikiria kuwa nitasema nini kwa miamba hii ya jimbo hili, kwa umahiri wao, kwa jinsi walivyotumikia, kwa sadaka zao nzito na kubwa kabisa. Lakini hata hivyo, na imani kuwa Mungu atanipa kibali cha kusema kitu kati yao, kati yetu, na hivyo kitusaidie katika kufurahia siku hii ya leo na kuomba tena neema na baraka za Mwenyezi Mungu kama hizi. Nilipokuwa najaribu kuanza kufikiria, nikafikiria hao wametoka wapi. Ni wazi wametoka katika familia, lakini mimi sikuanzia huko. Nilianza katika familia kubwa kabisa baada ya kumaliza kidato cha sita. Wapendwa hawa walio wengi hawa ndio waliotufungulia huo mtindo ambao au mfumo wa malezi ya mwaka wa malezi kabla ya kuingia katika kidato, katika seminari kuu ya falsafa. Na hawa walio wengi kati yao, wengine walifanya katika mashirika yao, tunatambua hilo, lakini hawa wengine wamefanyia hapa Miuji hapa. Na inawezekana hata wengine walifanyia hapa hapa Miuji hapa, kwa sababu ndugu zetu wa karibu hawa tunanyonya damu yao hawa. Kwa hiyo inawezekana walifanyia hapa hapa na wenyewe, lakini hawa walifanyia hapa Miuji. Na kwa namna ya pekee sana hawa walishiriki katika mambo mbalimbali. Yaani tunapowaona tupate kwanza jicho zito na kubwa la kushukuru, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya binadamu hawa, mapadi wapendwa, kwa sababu hawa wametumia nguvu zao kufyatua tofali kuijenga hiyo formation ambayo tunaiona. Kwa hiyo tushangilie sana. Leo hii formation ipo kwa sababu hawa walitumia nguvu na akili, wakajiweka vizuri, wakakubali, wakafyatua. Na wananiambia hivi kuwa walipoitwa kwenda kuanza, kulikuwa kuna kajumba kamoja kadogo. Kale kajumba kasingetosha wao wote kuingia. Kwa hiyo wakati wanaendelea kukamilisha nyumba zingine, wakaambiwa waende wakavune mahindi Hurui. Hurui ni parokia moja ambayo sasa hivi ipo jimbo la Kondoa. Wote wakaenda wakavuna. Hakuna aliyelalamika wala aliyelia wala kusema kuwa tunaonewa katika jambo hili. Walienda kwa moyo. Wamerudi hapa, nyumba bado hazijakamilika. Wakaambia jamani, sasa tuna shamba lingine huko, tuna mpunga tumelima huko Chikopelo, nendeni mkavune. Wakatoka wakaenda wakavuna, wakarudi. Waliporudi wakakuta kuwa sasa mambo kidogo yana uafadhali, lakini yanahitaji nguvu zao. Wakatumia nguvu zao, sadaka zao kubwa katika kuhakikisha kuwa ile nyumba inakuwepo. Hata mimi nimepita kwenye nyumba hiyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wao walianza na wakatufungulia njia na sisi tunapata sehemu ya kuishi. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Lakini cha ajabu zaidi na cha kupendeza, hawa wapendwa hawa hawakuwa na mlezi ambaye anakaa kabisa pale pale, walijilea wenyewe. Ajabu eh? Hii ni kitu kizito. Hawa walijilea wenyewe. Wao walichohitaji asubuhi, baba askofu alivyoanzisha akasema hivi kwa mapadi sasa ni shida, tutawakamata wapi? Askofu alikuwa askofu marehemu Matiasi Suja. Alikuwa anaenda asubuhi anasali misa, afu anaambia hivi kuwa juu ya ratiba zingine msiniulize. Anarudi yeye ofisini kuendelea na kazi. Huku wao wanajipangia. Walikuwa na kiongozi wao na walimtii.
Vizuri kabisa. Sasa hivi habari ya utii inakuwa inaingia changamoto nyingi nyingi, lakini wao walimtii, wakafanya kazi, wakafyatua hizo tofali, wakalima bustani, wakakusanya nini, kila kitu kilienda vizuri. Na sasa katika mambo hayo yote tunasema kuwa kwa kweli hawa ni watu wa pekee sana. Hebu sasa hivi thubutu kuwaacha watu bila mlezi hapo. Hata katika familia zetu ni changamoto eh? Yaani lazima wakati wote upite, lakini hawa wanatukumbusha kitu kizuri na kikubwa kweli, thamani ya kujilea. Walitambua nini wanakitafuta na wakitafutaje. Kwa hiyo walichukua jukumu la kuvifanya vyote kwa upendo na kwa kusikilizana wao kwa wao. Utii kwao haukuanza na askofu, ulianza kwa kumtii mwenzangu ninayeishi naye. Hili jambo la kujifunza sana. Leo sisi utii sasa hivi umekuwa changamoto kubwa. Mtu akamwambia hivi kwa bwana, nenda sehemu fulani, unaanza kuleta visingizio vingi na nini, utii unakuwa shida. Hawa hawana tatizo, hawa hawana tatizo la kutii mpaka sasa hivi. Mimi na imani mpaka sasa hivi hawana shida hawa. Ukimwambia ng'oka hapa nenda kule, anaenda tena, hachukui muda mrefu, anaondoka tu mara moja anaenda, kwa sababu ya malezi walioyapata ya kwao. Walielewa nini wanachokitafuta, upadri, na upadri wataishi sehemu yeyote na watafanya kazi yeyote ile ambayo Mungu anapenda. Kwa mimi leo ninawashukuru sana wapendwa hawa kwa sadaka yao na kwa yote ambayo wameyafanya katika jimbo letu. Hata wanaoambia hivi kwa tumenyonya damu yao, wengine kina sisi, wamefanya sadaka kubwa kweli katika jimbo letu hili la Dodoma. Ndio maana tuna sababu ya kumshukuru. Lakini la pili, wametoka wapi hawa? Hawa wametoka katika familia. Wametoka katika familia. Sitilii shaka kwa namna yeyote kuwa waliweza kupata misingi mizuri katika familia. Walionja tunu nzuri za kiimani katika familia, lakini pia za kiutu katika familia, na ndio maana naona wapo. Hii furaha ambayo kweli leo tunayo hii ya kuwa nao hapa, na ni ukweli kuwa tuna haki ya kufurahi kwa sababu jimbo la Dodoma kama jimbo lilikuwa halijawahi kupata mapadri 9 wakipata upadri pamoja, na tangu walipopita hawa halijapata tena mpaka leo, na hatujui, labda Father Miti atatuambia hivi kuwa lini watu wasipotoka tunaweza tukapata. Kwa hii ni zawadi kubwa kwao, lakini wametoka katika familia. Leo nataka niseme kidogo juu ya familia. Familia za leo zina changamoto, na changamoto kubwa ya familia hizi ni kwamba wazazi hawataki tena kulea watoto. Na kama hawataki kulea watoto, huu upungufu tunaoendelea kuuona sio tu kuuona kwa mbali, na tutauhisi katika maisha yetu yote. Hatutapata. Wazazi wanaogopa. Yaani ajabu kweli. Zamani sisi tulikuwa tunawaogopa wazazi wetu, lakini siku hizi mabadiliko kuwa wazazi wanawaogopa watoto wao. Wanawakimbia, hawataki kuambia lolote. Na ndio maana kunapokuwa na jambo lolote au anapoona kuwa atapata mahangaiko fulani, anamkimbiza, wewe nenda huko. Anaenda huko boarding, anaenda wapi na nini. Sio mbaya kuwapeleka watoto shule boarding nzuri na za kisasa, ni safi kabisa, lakini tunafuatilia juu ya habari ya malezi. Wanaporudi nyumbani tunawalea, tunaangalia nini wanachokifanya na nini wakifanyi. Unakuta mtoto amekaa kwenye televisheni asubuhi mpaka unamuita kwenye chai anakuja. Akitoka yupo kwenye televisheni mpaka mchana anakuja. Huangalii mzazi, mtoto anaangalia nini na anajifunza nini kutokana na hivyo vitu. Sayansi na teknolojia ni nzuri, lakini lazima tuielekeze vizuri ili iweze kutusaidia. Kwa niwaombe wazazi kuwa na jicho la pekee zaidi katika swala la malezi ya watoto.
Tunawahitaji wengi, sio tu wawe mapadri au watawa wa kike kwa wa kiume, lakini pia hata wawe raia wazuri wa nchi hii. Tatizo ni kwamba huko tunakoelekea tutakosa hata raia wazuri, tutakosa watu ambao wanalitetea hili taifa, kwa sababu tumekwama katika suala la malezi. Tuzingatie vizuri hilo. Zamani familia nyingi zilikuwa zinasali, na mimi mara nyingi huwa nasema hivi kuwa mtindo mzuri wa kukaa na kulea watoto au familia kwa ujumla, kama asubuhi hatuwezi kukutana, tukutane jioni. Tuhakikishe kuwa baba, mama na watoto wote jioni wapo na kwenye chakula. Kuleni chakula chenu, mkimaliza mnaketi pale mnasali. Alafu mnatoa ripoti ya siku, mambo yamekwendaje. Baba unaeleza kuwa ulienda wapi, umefanya nini. Kama umefanikiwa na mshukuru Mungu, umeshindwa kufanikiwa unasema wazi. Si familia moja. Kama mnataka kujenga familia moja yenye umoja, toa ripoti. Mama naye atasema alitoka kwenda kutafuta mboga huko, kwa bahati mbaya amekosa, akapata mboga nyingine, anakuja pale. Mtoto naye anasema nilipoenda shuleni nimefundishwa hiki na hiki, na wazazi mnachukua daftari mnaangalia kweli kasoma. Lakini sasa hivi hakuna mtu anayefanya hivyo. Mtoto amepata, hakupata, wapo wangapi? Nyosha mkono wewe ambaye sema wapo. Labda wewe tu na binamu yako mmoja basi. Walio wengi hawafanyi hivyo. Watoto wanaenda wenyewe, wanafanya mambo wanayotaka wenyewe. Na baya zaidi siku hizi hizi English medium zimeingia sana hizi, watoto wanapiga Kiingereza kweli kweli. Mzazi unaogopa, yani uliishia darasa la 7 au la 4, Kiingereza kinaleta tabu. Ukimuuliza hapa ni nini anakujibu Kiingereza, unaona huyu hapana, haya mambo ya masomo mimi sitaki tena. Wewe akikupigia Kiingereza umwambie hii naifahamu mimi. Mwambie naifahamu, hapo umekosa. Tuwalee watoto wetu. Yaani tukitaka mapadri kama hawa wawe wengi zaidi hata kuliko hawa, wema na watakatifu, lazima msingi wa kwanza uwe katika kulea familia. Tuwalee katika nyumba zetu, tuwalee katika familia zetu, tuwapeleke katika jumuiya zetu ndogo ndogo wakasali, na tuwaongoze vizuri waje kanisani wakutane na mapadri, makatekista na watawa, wawafundishe imani. Hapo tunaweza tukafanikiwa. Kwanza tutawapata viongozi wazuri wa kiroho, lakini pia tutapata viongozi wazuri wa kiserikali. Lakini tukiacha tu mambo yaende jinsi yalivyo, tutaangukia pabaya. Na lisingekuwa ombi letu kuwa tuangukie pabaya. Basi mapadri, mimi nawashukuru sana. Na tunapokuwa katika sherehe hii ya kuwapongeza, mimi ningewaomba mambo machache mjitahidi pia kuyaangalia. La kwanza, angalieni mmetoka wapi na nini siri ya mafanikio yenu. Hapa mimi siwezi kusema yote, nitasema machache. Lakini angalieni kila mmoja wenu afanye tafakari ya kina. Najua ninyi kundi lenu hili mlizindua jubilei mwaka jana, bila shaka mmepita kwa kina na kuangalia kuwa wapi mlipokuwa na nguvu na wapi mlipopata ulegevu. Tibuni huo ulegevu ili muendelee mbele. Lakini kitakachowasaidia sana pia kusali. Msali. Naposema tusali, pia mapadri wote tusali. Na tusali kweli. Na hasa ile ofisio ambayo wengine tumeisahau. Ile ni muhimu tusali, tujitahidi sana kusali. Mapadri naomba msali, pale ndipo mnapata nguvu za kuendelea mbele. Sasa kama mwingine anaweza kusema hivi kwa mbona mimi nimefika mpaka hapa na nilikuwa sisali. Sasa unapoanza awamu mpya sali. Tayari kipindi cha kwanza kimeisha iko. Mungu amekupa neema na baraka hiyo. Umefika hapo. Sasa unapoanza awamu mpya leo kuendelea mbele, sali. Ili uweze sasa awamu hii mpya utasaidiwa tu na nguvu ya sala ya pekee sana. Kwa niwaombe sana sana juu ya habari ya kusali. Lakini pia niwaombe juu ya habari ya umoja. Umoja, ninyi sitilii shaka juu ya umoja wenu. Sitilii shaka sana.
Kwa sababu nakumbuka ninyi ndio kati watu mliotufundisha nyie kuwa tangu mlivyoanza kuwa na mwezi mmoja mlikuwa mnakutana na kufanya sherehe. Lakini bahati mbaya mlipofika mwaka mmoja mkawa mnakutana tena kwa mzunguko, mnafanya sherehe, mnapendana, mnaheshimiana, mnathaminiana. Sasa huo moyo uendelee, endeleeni kuwa nao. Wakati mwingine makundi mengine sisi tunakwama na tunapokwamia sijui wapi. Tujitahidi mapadri, tuige mfano wa hawa kaka zetu hawa. Na nyewe mliokuwa mbele igeni mfano wa wadogo zenu. Hawa wana umoja mzuri. Wana umoja mkali kweli kweli. Wanasali pamoja, wanajitahidi kukutana na kutiana moyo. Lakini pia wana kitu cha kingine kizuri, wanapenda vitu vizuri hawa. Wanapenda sana vitu vizuri hawa. Mmoja kati yao akinunua gari lazima na mwingine anunue. Hawa hapa. Kwani gari baya si kwa ajili ya utume jamani? Wananunua magari kwa ajili ya kuwasaidia kuwafikia waamini kwa haraka zaidi. Na ndio wanachokifanya mara nyingi. Kwa hiyo wamekuwa watu wa mashindano shindano fulani hivi ambayo ni mazuri, Ni mazuri ya kiimani. Kwa hilo na leo nawapongeza. Endeleeni, lakini msifanye dhambi katika kufanya mashindano. Najitahidi sana katika mambo mengi, lakini pia katika awamu hii ambayo mnaanza kuishi sasa, jitahidini sana kuishi ile sheria ya dhahabu, golden rule. Jambo ambalo wewe hutaki mwingine akufanyie, tafadhali sana usimfanyie na wewe mwingine. Hilo lile ambalo unajua kabisa kuwa mimi ningefanyiwa hili ningeripuka, ningekasirika, usimfanyie mwingine, kwa sababu naye ataripuka hivyo hivyo, atakasirika hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa sheria ya upendo itawale kati yenu na kati yetu sisi sote. Tumesikia somo hapa, kuna somo moja nimechagua makusudi ili somo la waraka wa Paulo alipokuwa anamwandikia barua Filemoni. Ni kitabu ambacho kina aya hiyo moja tu, hiyo sura moja. Basi ukiamua kukisoma mtu ndani ya dakika 5 umekimaliza, lakini labda watu huwa hatukisomi. Na baada ya kusema hivi niwaalike watu mwende mkakisome kitabu cha Filemoni. Kizuri sana. Na nimekichagua kwa sababu katika mzunguko wetu wa kusoma liturujia ya neno la Mungu tunakikuta mara moja tu kwa baada ya miaka 3. Ndio tunakikuta katika mzunguko wa maadhimisho yetu kama haya. Leo nikasema nichukue nikiwa na lengo moja. Kwanza Filemoni, Paulo alimwandikia Filemoni akiwa kifungoni. Anasema kule Efeso kule. Alienda kule Efeso basi akafungwa, akamwandikia. Na ni kwa sababu kuwa huyu anayeitwa Onesimo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaandaliwa kufanya kazi na Filemoni. Filemoni akampokea Onesimo. Kwa bahati mbaya, Onesimo alifanya jambo ambalo sio jema. Alielezwi kiuhakika, lakini basi mambo fulani hivi. Basi Filemoni akaamua kwa kosa alilolitenda ilibidi auawe. Lakini kwa kumhurumia akaamua kumpeleka sehemu fulani huko, kumafichoni huko, kama kifungoni huko. Sasa Paulo akapata hiyo habari, akamwambia hivi kuwa bwana Filemoni, yule mtu uliotegemea kuwa awe msaidizi wako, kamficha huko, kamtupa, hana maana. Paulo ndo akaketi akamwandikia hii barua, akamwambia na kuomba sana. Katika barua ambazo Paulo ameandika kwa unyenyekevu mkubwa sana, mojawapo ni hii, akiwa kifungoni, anamuomba Filemoni amrudishe Onesimo afanye kazi pamoja naye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye alishamuandaa na anatambua wazi kuwa angekuwepo pale Onesimo angemsaidia Filemoni, lakini pia kutokana na ujana wake na nguvu zake kukimbia kimbia, angeweza kufika kule gerezani kwa urahisi alikofungwa Paulo.
Na hivyo kupewa ujumbe mbalimbali ili neno la Mungu lisirudi nyuma. Kitendo ambacho Filemoni amekifanya Paulo kilimkasirisha, lakini anajua kuwa alishamwachia mamlaka yote, na ndio maana anamwandikia barua ya kumuomba sana. Hata mimi leo niwaombe sana mapadri, ninyi ambao wanajubilei, ninyi ndio akina Filemoni. Nyinyi ni wakina Filemoni. Kokote ulipo yupo Onesimo. Atakukosea huyo Onesimo au wamewakosea, adhabu isiyo kuwatupa. Adhabu ni kuongea nao. Waamini wetu ndio wakina Onesimo, viongozi wetu ndio wakina Onesimo, mapadri wenzetu ndio wakina Onesimo, maaskofu wetu ndio wakina Onesimo, hata mimi ni Onesimo. Nitakukosea, lakini usinifute katika ramani yako. Nisaidie, unirudishe, kwa sababu mimi nitakuwa msaada kwako. Kwa hiyo tuone kuwa thamani ya kukaa nao na kutatua changamoto zetu ambazo tunazipata kwa utulivu, bila kuleta vurugu za aina yeyote ile, kwa sababu hilo litatuondolea sisi amani na upendo, na neno la Mungu halitaendelea mbele. Kwa nawaomba sana mababa wanajubilei, mnapoanza awamu mpya, wapendeni wakina Onesimo ambao ni wasaidizi wenu. Awe ni katekista, awe ni mpishi, awe ni nani, mpende katika pendo la Kristo. Narudia kuwa kukosa watakosea, lakini wakikosea msiwafute. Endeleeni kuongea nao kwa utulivu ili muweze kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo. Mmefikia hatua hii ni kwa sababu ya sala na sadaka mbalimbali, ikiwa mojawapo ya Onesimo. Wewe Onesimo ulionaye amesali ili wewe ufike hatua hii uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ana mchango. Yeyote aliyekuwa mbele yetu au kando yetu alikuwa na mchango wa mimi kuwa hivi nilivyo. Na hivyo tuwapende, tuwashukuru wanapofanya mambo kwa ajili yetu na tuwasaidie waendelee mbele. Kwetu sisi sote tuendelee kusali, kuiombea miito mitakatifu. Tunatamani kuona kuwa kanisa la Dodoma linajaa, linakuwa na mapadri wengi, lakini tunasikitika kuwa tangu miaka 25 iliyopita hatujapata hata mwaka mmoja ambao tumepata tena mapadri 9, au wamekuwa 7 au 5 au 3 au 2 au 1 au hakuna mpaka sasa hivi. Kwa tuendelee kusali, kuiombea miito mitakatifu ili Mungu aendelee kuonyesha kama Injili ya leo ilivyosema, watendakazi wawepo ambao watapokea hilo neno. Lakini hatuhitaji tu wingi wa watu, tunahitaji watu wengi, wengi wema na watakatifu watakaokubali kwa moyo wote kubeba msalaba wa Kristu. Tukitambua wazi kuwa huku kuna misalaba pia. Hawa kaka wanaotimiza miaka 25 leo wamepitia mambo mengi. Sema hivi kuwa ukimwona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Sasa tuombe tupate vijana ambao wana uthubutu katika maisha yao, lakini na kupokea misalaba katika maisha ili wasiweze kukata tamaa. Manake wengine wanakata tamaa haraka, anasema kama ndio hivi bwana, mimi siwezi kuendelea. Kwa tuendelee kusali sana. Ni wajibu wetu waamini wote kusali na kuwaombea sana mapadri. Mapadri wanatusaidia, lakini pia tuchukue jukumu la sisi kusali na kuwaombea. Mashirika machache ya watawa huwa wana sala ya kuwaombea mapadri. Wakati mwingine hata siku za Alhamisi wengine wanaabudu kuwaombea mapadri. Niombe kuwa tamaduni hiyo pia tuendelee. Kama tulisinzia tuifufue na tuendelee nayo kuwaombea mapadri. Wana kazi nyingi sana na za kutosha. Niko nawaambia kuwa wakati mwingine tuwaonee huruma na tuwavumilie. Yaani padri anatushughulikia sisi sote. Unakuta kuwa baba na mama anashughulikia familia yake na yenyewe inamtoa jasho. Lakini padri anashughulikia hizo familia zote, vyama vya kitume vyote vilivyokuwepo, ana vigango kama 10 na kitu, yani vijiji hivyo vyote vinamwangalia yeye.
Huyu bila nguvu ya sala yetu atakauka. Kwa hiyo tujitahidi sana kuona tuwaombe, lakini pia tuwavumilie pale ambapo unamhitaji na anakwambia amebanwa. Kama tu ni katika haki, vumilie kutokana na uhitaji uchache wa mapadri, na ndio maana tunaomba kuwa tusali tuombe mito mingi ya kipadri uwepo. Hongereni sana mapadri kwa mara nyingine tena, ninawashukuru kwa kuwa mmekuwa kioo katika jamii yetu na sisi tunajifunza kutoka kwenu. Mtusaidie kuimarika, mtusaidie kuishi upadri na mtusaidie kuwapenda watu kama ninyi mlivyowapenda. Lakini na ninyi ongezeni kuwapenda zaidi kwa amani na upendo. Tumsifu Yesu Kristo.